Licha ya kufanya makubaliano ya usitishaji vita vya Israeli na Lebanon wiki iliyopita, sasa Israeli imefanya tena mashambulizi ya anga nchini Lebanon kwa madai ya ukiukaji wa makubaliano yaliyoafikiwa katika usitishaji wa mapigano. Katika mashambulizi hayo ya Israeli kwa Lebanon, takriban watu 11 wameuawa. Kundi la wanamgambo wa Lebanon limesema nalo limerusha makombora kuelekea Israeli, ikiwa ni mara ya kwanza kwa jeshi hilo kulenga wanajeshi wa Israeli baada ya usitishaji mapigano kwa siku 60 kuanza kutekelezwa Jumatano iliyopita. Waziri wa Ulinzi wa Israeli, Israel Katz, ameonya kuwa ikiwa usitishaji mapigano utavunjika, Israeli itatanua mashambulizi yake zaidi katika maeneo ambayo shughuli za Hezbollah zinafanywa zaidi na kulenga taifa lenyewe la Lebanon. Hata hivyo, ujumbe wa Hamas umekutana na maafisa wa Misri mjini Cairo Jumapili, ikiwa ni kwa ajili ya kujadili makubaliano ya usitishaji mapigano huko Gaza pamoja na kuwasilisha misaada muhimu ya kibinadamu. Maafisa wawili wa Hamas wamewathibitishia wanahabari kuwa mkutano huo umefanyika na kuongeza kuwa ujumbe huo umekutana na mkuu wa upelelezi wa Misri Meja Jenerali Hassan Rashid pamoja na maafisa wengine wa kijasusi wa Misri. Afisa mwingine wa Hamas aliyekuwepo katika mkutano huo amewaambia wanahabari kuwa Misri, Qatar na Uturuki zinafanya juhudi kubwa kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na kubadilishana wafungwa, mada kuu za mazungumzo zikiwa ni kusimamisha uchokozi na kufungua vivuko, ikiwa ni pamoja na kivuko cha Rafah. Nchini Marekani, Rais mteule Donald Trump amedai kuachiliwa huru mara moja kwa mateka wa Israeli wanaoshikiliwa na kundi la wapiganaji wa Palestina wa Hamas huko Gaza, akisema kupitia mitandao ya kijamii kwamba ikiwa wataachiliwa kabla ya kuchukua madaraka Januari, kutakuwa na hatari kubwa zaidi katika eneo hilo. Hezbollah ilianza kuishambulia Israeli kwa ndege zisizo na rubani na makombora mwaka jana kwa ushirikiano na wanamgambo wa Hamas wanaopigana katika ukanda wa Gaza. Vita huko Gaza vilianza wakati wanamgambo wanaoongozwa na Hamas walipovamia kusini mwa Israeli na kuua watu wapatao 1200, wengi wao wakiwa raia, na kuwachukua karibu watu 250 kama mateka. Hadi sasa mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israeli yamesababisha vifo vya Wapalestina 44,429 na zaidi ya nusu yao inaelezwa kuwa ni wanawake na watoto. Takwimu hizi ni za Wizara ya Afya ya Gaza, ambayo haisemi moja kwa moja ni wangapi kati ya waliouawa walikuwa wapiganaji. Israeli imesema imewaua zaidi ya wanamgambo 17,000 bila kutoa ushahidi wa kutosha. Vita huko Gaza vimeharibu maeneo makubwa ya eneo la pwani na kusababisha zaidi ya asilimia 90 ya watu milioni 2.3 kuyahama makazi yao.